Kwanza naomba niseme jambo moja muhimu, sababu mimi ni mzalendo kwa nchi yangu, lakini pia ni raia mwema. Ila tunapoishi na jamii hatuwezi tukaonyesha nina uzalendo kiasi gani, ila uzalendo ni kutokana na matendo ya mtu. Sasa niombe serikali, haya mashirika yasiyokuwa ya kiserikali, mimi nimefanya kazi katika baadhi ya mashirika, lakini naomba katika shirika hili la masista ni vyema likachunguzwa, kwa sababu kuna mfumo wa kufanya biashara ambazo serikali haizitambui au hazijasajiliwa na serikali. Sasa kama kuna mazingira hayo, naomba serikali initafute popote nilipo, mimi nitawaambia nimebaini nini, wapi serikali haipati haki yake, wapi serikali inaibiwa. Kwa sababu kuna vitu kwa muda niliokaa mwezi mmoja na ndani ya shirika humo, kuna vitu mimi navifahamu. Sasa wasifike mahala huku wanatengeneza dhuluma kwa wananchi, alafu na huku wanatengeneza dhuluma kwa serikali. Hili jambo halikubaliki, halikubaliki, halikubaliki. Kwa hiyo ni shauri serikali, mamlaka inayohusika ihakikisha inanitumia mimi kuiambia serikali ni wapi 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 shirika la masista linafanya biashara, wapi shirika la masista linakwepa ushuru wa serikali, halilipi kodi, kwa sababu tunataka tuwe wa kweli. Sasa wao si ni wa kweli wa kudhulumu, na sisi tunataka tuwe wa kweli wa kusema ukweli katika haki. Serikali nitafute mahali popote. Mimi napatikana mkoa wa Mbeya, napatikana mkoa wa Songwe, lakini napatikana Chiwanda kwenyewe kijijini, ambapo ndio kuna covert hiyo ya Chiwanda. Kwa serikali nitumie baadhi ya mashirika yasiyokuwa ya kiserikali ni enemy kwa serikali, kwa sababu inakwepesha kodi, na kodi ndio msingi wa maendeleo kwa serikali na wananchi wake. Sasa kama tuna mashirika ya dini halafu kunakuwa na vitu ambavyo ni vya kukwepa kodi, haikubaliki. Mimi kama raia mwema, mzalendo na mwadilifu kwa nchi yangu, nitafuteni mahali popote nilipo. Namba yangu ni 0759 25 16 90. Lakini pia napatikana kwa namba 0784 46 74 38. Nitatoa ushirikiano kwa serikali ili serikali ikakusanye kodi humo na idhibiti miradi ambayo ni ya mashirika kama haya ambayo yanakwepa kodi za serikali. Lakini pia mashirika kama haya ya dini yajiepushe na migogoro na wananchi, kwa sababu hayajakuwepo kwa ajili ya kusuguana na wananchi, kusababisha migogoro au kuwa na migogoro na wananchi. Kuwepo na mgogoro pale panapostahili, lakini hawa masista kuna migogoro mingine wanaitafuta wenyewe. Sasa hatuwezi kuwa na shirika ambalo limesimama kwa kofia ya kanisa.